Nyumbani, narudi nyumbani, narudi nyumbani. Baba mwenye nyumba we, baba mwenye nyumba we, baba mwenye nyumba we, baba mwenye nyumba wewe. Eti vile navyochenji madem na mboa, anafosi nifunge ndoa, anazingua.
Nani? Nakuja basi nyewe madogo mimi mbona mnasumbua sumbua hivyo? Yaani madogo namba. Yule ni basi dogo nakuja. Ah. Yaani madogo wengine sio hapo yani. Mnaona? Mzee, shikamoo.
Kijana, nani kwanza dogo?
Ah, yaani unajua
Huo unaacha huo. Kwanza taarifa zako nimezipata kuhusiana na hii nyumba.
mzee.
Umegeuza guest.
Ah, mzee.
Humu unamegeuza guest bwana. Nasikia unabadilisha mademu, mara lugha ya mjini wanasema pisikali, pisikali zinapishana. Shida ni nini?
Sasa mzee demu yeye hapo hapa.
Wewe taarifa zako, wapangaji wenzako wote wanalalamika kila siku unabadilisha. Mwajuma ndala ndefu nani? Imekuwa guest hii bwana.
Sasa mzee sinalipa kodi lakini.
Kwa nini uleti pisikali? Mimi mwenyewe sina pisikali, wewe unaleta leta pisikali kwenye nyumba yangu.
Ah, basi mzee nitakuwa sileti tena.
Sio uleti tena. Kwa nini una tabia za kiuni? Alafu kabla hujapoteza muda na kupoteza wakati, maana nilikotoka ni mbali na umri wangu unaona hivi. Pesa yangu inakuwaje?
Sasa mzee, nitakupatia kesho.
Kesho ndo nini? Kesho ndo nini kijana? Ukashindwa kunitaarifu kwa simu, unakaa kimya.
Sijaona, nimeona kupigia simu takusumbua bure, mle wenyewe umeenda hivyo
Sasa kijana, umri umeenda, kwa hiyo hapa si nimepoteza muda wangu.
Ah, basi nisamee mzee, nitakupatia kodi yako kesho.
Kesho saa ngapi?
Asubuhi tu nakupa hela yako mzee.
Kijana, hii nyumba sio kwamba nilipewa bure, nimehangaika kujenga. Kama kesho asubuhi kukukicha hujapata pesa, tafuta pa kwenda.
Eh,
Na hizo mambo zako mimi sitaki kusikiliza.
Haya mzee, nimekuelewa.
Sasa hiyo kesho ikifika kijana, kabla haijanifuatilia hela nyumbani haijafika nyumbani kwangu, wameshatangulia kutoa mguu wako na vitu vyako.
Haya.
Ukikutwa tu kijana. Sawa? Mimi naondoka zangu. Ukiona mguu wangu umefika hapo hujatoa hela, utafute pa kwenda.
Haya, sawa mzee, nimekuelewa.
Hata usipochelewa. Mimi nimemaliza.
Haya, sawa.
Tumeelewana?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Kijana, kuwa makini. Na kwenda zangu.
Haya. Siku mwema. Mchana mwema.
Sitaki kusikiliza mchana mwema yako mimi.
Haya.
Eti vile navyochenji madem na mboa, anafosi nifunge ndoa, anazingua. Eti vile navyochenji.
Narudi nyumbani, narudi nyumbani.
Wewe kijana, wewe kijana. Kijana. Kijana, wewe.
Unasemaje mzee? Unasemaje mzee?
Ngoja, wewe kijana. Hela yangu vipi?
Narudi nyumbani, narudi nyumbani.
Aise kijana. Pesa yangu ulisemaje? Uliniahidi vipi pesa yangu?
Mzee, tukae, tukae.
Hakuna kukaa, uliniahidi vipi?
Hai,
Kijana, naomba unisikilize kijana. Pesa yangu uliniahidi vipi?
baba mwenye nyumba we, baba mwenye nyumba we.
Nasema unakataa kulipa utaki.
Kisa ninavyochenji madem na kuboa.
Kijana, naomba unisikilize. Naomba unisikilize vizuri, pesa yangu iko wapi?
Mzee, shika kwanza unywe.
Tuliahidiana nini kijana? Hii nini?
Nakupa hela yako.
Nipe hela yangu iko wapi? Humu pesa unayo?
Nakupa hela yako.
Humu pesa unayo? Kijana, usitake kuleta balaa. Unataka kuniletea balaa. Unaona kisa ni mzee.
Narudi nyumbani.
I say nipe pesa yangu.
Mzee, miwani yako nakuokotea.
Leo nakuvunjia heshima. I say pesa yangu iko wapi kijana?
Pesa yako?
Eh.
Pesa karatasi.
Nini? Hivi kijana, unaelewa unachozungumza?
Nakupa hela yako, nisubiri hapo kapo unywe pombe. Katorati hiyo 5,000 moja.
Pombe ndio kijana, leo tutavunjana heshima. Kijana.
Narudi nyumbani.
Kijana, kijana, nipe pesa yangu.
Na goma hilo hapo tuondoke nalo mjini wa M Classic. Acha wito bizo.